Na mtazamaji, huku Wakenya wakiendelea kujiandaa kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya wa mwaka 2024, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaendelea kutilia maanani kuhusiana na maandamano kwa mara nyingine ambayo yataweza kufanyika Januari mwaka 2024, jambo ambalo huenda kwa mara nyingine litaweza kuathiri uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, sawia na kile kilichoweza kutokea mwaka 2023 kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuongoza maandamano mazito ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na runinga ya KTN News kwa kutumia ukurasa wa rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, kutokana na ujumbe alioweza kupeperusha siku chache zilizoweza kupita kuhusiana na kauli yake ya kurejesha maandamano kwa mara nyingine nchini Kenya kutokana na mazungumzo ya pande mbili kushindwa kuleta na kuafikiana jinsi ambavyo aliweza kukubaliana na serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi leo hii katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, Wakenya wengi wameweza kujitokeza kukubaliana na kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurejesha maandamano kwa mara nyingine nchini Kenya endapo mwaka 2024 gharama kubwa ya maisha iliyoweza kushuhudiwa mwaka 2023 itaweza kuwa sawia na jinsi ambavyo haikuweza kufanikisha serikali ya Kenya Kwanza kwa kutimiza walichoweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya. Je, wewe mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ni sawa mwaka 2024 kuweza kuwa na maandamano kwa mara nyingine?